Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Inakuwaje mtazamaji wa Gangana Info Channel, tunashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe na kuambia wana nini ambacho kinapatikana huku. Safi sana. Tunashukuru kwa hilo. Mimi naitwa Halid Ali Ganga na mkononi na kitabu kimeandikwa Jina la Yesu ni Fahari Yangu, Bashando Shaboka, mtume huyu, prophet. Yeah. Na wanasema ukitaka kuelewa kitabu kwa rahisi ukisoma nyuma huko. Hiyo nakupa kama ulikuwa ufahamu. Ukisoma hapo utajua nini ndani kinaendelea. Bashando, inakuwaje? Tumebahatika kukutana naye. Mambo vipi?
Mambo safi kabisa, habari ya kwako?
Salama kabisa. Wewe ni mtume na
Ya Nabii Bashando, lakini pia na karama kubwa ya utume, natumikaga kwenye unabii mara moja moja. Sasa watu kwa kuwa unabii ndio huko kwenye peak, wanaona wakuite tu nabii nabii, lakini source yangu mimi ni mtume, ila unabii ni kama karama tu.
kuna tofauti kumbe mtume na nabii eh?
Kuna tofauti kati ya mtume na nabii. Mtume ni mtu aliyebeba huduma zote tano. Ina maana anaweza akawa mchungaji, anaweza akawa mwalimu, anaweza akawa mwinjilisti, anaweza akawa nabii, lakini nabii ni mtu amebeba huduma moja tu, yeye ni kuona na kuzungumza.
Ndio tunaita prophet.
Huyo ndo tunamuita prophet.
Lakini Bashando pia tunakufahamu kwenye kuimba. Sasa tumekushikia nyimbo kadhaa ukiwa na Emmanuel Mbasha bila shaka, na ulikuwa kama una rap hivi. Sasa huduma ile umeacha, bila shaka umeenda moja kwa moja huko kwenye unabii, utume.
Hapana, hapana. Kuimba ni karama ambayo Mungu anaweza akampatia mtu yeyote. Hata Musa aliimba. Nabii Musa aliimba, unaelewa hilo?
Musa mwenye fimbo alopiga fimbo pale kwenye bahari ikachanguka.
Huyo Musa mwenye fimbo aliimba. Hata yule yule aliimba. Yesu mwenyewe aliimba. Kwa hiyo na mimi kuimba ni sehemu ya huduma yangu ambayo nimeanza.
Yesu aliimba.
Yesu aliimba. Ukisoma Mathayo pale kuna wakati walimaliza kuomba wakaimba wakaondoka, Yesu na wanafunzi wake. Umeona? Kwa kuimba ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Na mtu ambaye hapendi nyimbo ni mtu mmoja anakuwa katili sana. Kuna aina fulani za mziki ukiona mtu anazisikiliza unasema huyu mtu atakuwa na misimamo afu mgumu sana. So mimi kuimba kwangu nimeanza kabla hata ya kuhubiri, kabla hata sijajua nitakuja kuwa mhubiri. Nilikuwa naimba hip hop. Baadaye ndo nikaja nikakutana na Mbasha mwaka juzi. Ya tumeanza kuwasiliana naye tangu 2014 akiwa na matatizo yake ya ndoa yale. 2018 ndo tukapanga tuimbe pamoja, lakini si unajua Mbasha kwenye utunzi bado hajajua kuweka vina, mizani na nini na nini. Kwa hiyo ikabidi mimi ndo niwe naandika nyimbo alafu nampa, tunarekodi, tunaimba pamoja.
Umemfundisha yani hivyo vitu.
Nimemrekebisha tuseme, nimemrekebisha kumnyoosha ili nyimbo zake ziwe anga zina flavor. Kwa sababu watu walikuwa wanamponda Mbasha mwimbaji ya msanii gani nini. Kwa hiyo
Unafikiri umefanikiwa kumnyosha vile watu sasa hivi wamemkubali?
kwa sehemu anaweza akaimba vitu ukasikiliza ukasema kweli hichi kitu kimenyooka na kinaeleweka. Unaweza ukaponda tu labda tone ya mziki ile, sauti ile ya sauti unaweza ukaiponda, lakini mashairi yana uzani, yana vina, yamekaa vizuri.
Ndio mshauri kuendelea kufanya muziki, unamwacha aende kwa sababu atafanikiwa baadaye, ama unaona kule hakuta kwa kwake?
Hayo ni sehemu yeye kama ya kumkeep busy, lakini sio talented yule jamaa. Ni sehemu tu ya kumweka busy aonekane anaimba nini nini, lakini sio talent yake. Kwa hiyo afanye tu kama hivyo kama hobby, lakini yeye sio mwimbaji, sio mwimbaji kabisa. Yeye ni promoter, ana uwezo wa kusimamia mtu na mtu akatoka na akasikika. Yeah.
Sasa hivi ukaribu wenu ukoje?
Sasa hivi tuko mbali kidogo kwa sababu mimi ni mtumishi nasimamia kanisa kabisa, Rehoboth International Ministry pale Mlandizi.
Wewe una kanisa kabisa.
Ya, na kanisa kabisa, na hata tunakutana naye, nilimuita kwenye, nilimualika aje kuimba kwenye mkutano wa Injili nilioandaa kijijini. Sasa hii kampani yetu imekuwa ni ya kuniweka mbali na huduma. Kwa hiyo nikaamua niondoe ukaribu kwanza hapo. Alafu kitu cha pili tunakuwa busy sana, alafu hakuna tunachokipata zaidi ya kuonekana. Mimi na familia unajua, na watoto inabidi waende shule, na wazazi na watu wananiangalia. Sasa ukionekana umeenda Mwanza, umeenda huku nini, afu unarudi mikono mitupu, umetumia nauli yako, unarudi na nauli yako. Nikaona hii biashara tunaoifanya si nzuri. Sasa
Yeye amlipi kazi yenu unafanya perform.
sijui labda yeye huwa analipwa kwa sababu anakuwa na connection hizo, sijui mkuu wa mkoa gani, sijui mkuu wa wilaya, sijui twende Terminal 1 inazinduliwa, tunaenda kuimba pale. Lakini mimi sioni hela yoyote, hakuna pesa mnaopata. Sasa nikaona mimi ni focus zaidi kwenye mambo yangu ya huduma, lakini
Unaweza kuona kama hivi hakupi kile ambacho anakipata eh? Au unaona anafanya bure yeye mwenyewe?
sidhani kama anafanya bure.
Ila nahisi kunaweza kukawa kuna ujanja hapo katikati ama ubinafsi. Sikiamini kama ni kweli ama kuna ujanja ujanja.
Unaona kama kuna ujanja janja hivi.
Ya hicho ndo nahisi unaweza kuwa kuna ujanja ujanja fulani.
Sasa twende kwenye huduma yako hiyo nyingine ambayo umehamia huko. Kanisa lako lina muda gani? Kuna mwitikio gani mpaka sasa hivi?
Kanisa kwa sasa hivi pale ndio naanza. Ndio naanza, sina hata miezi miwili. Sina hata miezi miwili. Nilikuwa kijijini Pingo ambao nimekaa pale kama miaka miwili.
Inakuwaje kanisa linaanza, japo kulikuwa na makanisa, lakini kanisa linaanza, unaona mdogo mdogo, baadaye kanisa linakuwa na watu wengi zaidi. Ina maana wale watu wamezaliwa kipindi hiko, ama ni watu wanahama kutoka kanisa moja kwenda sehemu nyingine, ama ni wale ambao hawakuwepo kabisa awali kwenye huduma hizo za kidini?
Watu wanahitaji majibu, watu wana matatizo, watu wana magonjwa, watu wana shida kwenye ndoa zao. Kwa wanamfuata mtu ambaye wanaamini huyu mtu tukifika pale matatizo yetu yataisha.
Kuna kuhama sasa.
Ehe, kuna kuhama kwenye makanisa. Kuna mwingine anakuja kanisani kuombewa, unakuta hata ni Muislamu au ni mpagani tu au ni mtu ambaye unajua kuna mwingine ni Muislamu jina, sio Mkristo, sio Muislamu, haendi msikitini, haendi wapi, lakini ameshikwa na ugonjwa, anaambiwa ukienda pale ukaombewa utapona. Kwa anakuja kwa lengo la kupona ama kutatua matatizo yake. Kwa makanisa mengi yanayojaa yamejaza watu wengi ambao wana uhitaji na wanaona kuna majibu sehemu fulani. Wakisikia shuhuda, wakisikia vitu vya hapa na pale, wanaendelea kuongezeka kwenye hiyo kanisa.
Sasa wingi wa kuongezeka kwa makanisa, ina maana watu wamekubali sana mwitikio wa dini, ama ni nini kilichopo hapa sasa hivi?
Wingi wa makanisa unaonyesha kwamba uovu umezidi, kwa sababu maovu yanapozidi ndio Mungu anatuma manabii wengi kuiambia dunia kwamba adhabu ya Mungu iko karibu.
Wewe umetumwa na Mungu
Ya huwezi kuwa na kanisa wakati hujatumwa na Mungu. Ukiwa na kanisa hujatumwa na Mungu, ndio hiyo utakuwa na kanisa lako, lakini utakuwa unaliendesha wewe na familia yako na nani, kwa sababu watu wanapokufuata wanataka wazione nguvu za Mungu. Napoombea mtu akapona, unakuta ni nguvu ya Mungu imemponya kupitia mimi ambaye naitafuta kwa kufunga, kuomba na kujitahidi kuishi kwenye misingi ambayo Mungu anaitaka.
katika uhitaji wa kupona, katika uhitaji wa majibu. Inasemekana wanawake, watoto wengi ndio wana matatizo ambayo ya kuhitaji hayo majibu na kuhitaji suluhisho. Unafikiri ni kipi chanzo ambacho kinasababisha yote hayo kuonekana ama kusemekana mwanamke ana matatizo sana?
Nikikujibu kulingana na imani yangu ya Kikristo, Biblia imeandika kwamba pale mwanadamu alipokula tunda ambao Mungu alimkataza asili, hata Waislamu mnaijua hiyo, Mungu alimwambia mwanamke, nimeweka uadui kati yako wewe na shetani, yani nyoka, pamoja na uzao wako. Yaani mtoto wa mwanamke pamoja na mwanamke wana uadui mkubwa sana na shetani. Kwa watu wa kwanza kushambuliwa na adui hapa duniani ni mwanamke na mtoto. Ndio maana hata ukienda kwenye hospitali nyingi duniani kuna daktari bingwa magonjwa ya wanawake, daktari bingwa magonjwa ya watoto. Daktari bingwa wa magonjwa ya kiume ni kwa nadra sana, labda sasa hivi ndio wanaanza kuinuka inuka. Kwa sababu ukienda kwa waganga wa kienyeji, customers wao wengi ni wanawake, na kinachowasumbua ni mtoto, kama si mtoto ni mapenzi. Sababu Mungu alimlaani mwanamke akamwambia, tamaa yako itakuwa juu ya mme wako na yeye atakutawala. Ndio maana unakuta mtu anataka nimtulize mme wangu, nataka nifanye hivi, nataka nifanye vile. Kwa hiyo wale wanakuwa na matatizo mengi kwa sababu tayari pale alipomkosesha Adamu, Mungu alishaweka uadui kati yake yeye na shetani, na shetani anajua kusimamia sana maandiko. Kwa anajua haki yangu ni kumtesa huyu.
Na mtoto naye anaingiaje hapo kwenye mateso ya mama, changamoto za mama?
Mungu alisema, Mungu alimwambia kwamba alimwambia Hawa ambaye ni mama mwanamke wa kwanza duniani, nimeweka uadui kati yako wewe na nyoka pamoja na uzao wako. Yaani mwanamke pamoja na mtoto wake. Unajua mtoto akiwa wewe ulipokuwa na miaka 12 ulikuwa ukiitwa hata mtoto wa mama au ni kitu cha kawaida tu kwa sababu bado uko chini ya himaya. Lakini kwa umri uliofika hata mtu akikwambia mtoto wa mama mnaweza mkakosana kwa sababu tayari wewe ushakuwa baba, unajitegemea, umeelewa? Kwa
Hiyo kumbe ina maana mbaya saa nyingine kwa mtu, yule mtoto wa mama.
mtoto wa mama si mtu anayelelewa yule, ajui maisha, ajui chochote. Sasa ukishafika level fulani ya kuwa mwanaume, umeshavuka ile kiwango cha kukaa chini ya wazazi, shetani anakuwa ni ngumu sana kukufatafata wewe mtoto wa kiume. Lakini mwanamke hana edge, Akiolewa shetani atagonga ndoa yake, atashambulia watoto, atashambulia. Kwa wale wanashambuliwa sana, ni maana ni watu ambao wanamtafuta Mungu kwa bidii nyingi zaidi. Na mimi ni washauri wanaume wote, mke wako anapoenda kwenye maombi, anapoenda kanisani, anapotafuta mambo ya Mungu, akiamua kuwa swala tano, mruhusu. Kwa sababu ukimzuia huko ataenda kwa waganga, mwisho wa siku ndo atakufanya kama ndondocha. Unajua kuna wanaume wengine hawajitambui kabisa, wameshaharibiwa fahamu zao na wake zao.
Umeshawahi kuona?
Yaani nimewaona wengi na ninawaombea wengi wanafunguka. Unakuta mwanaume yuko ndani pale, mke wake anaweza akaja hata na mwanaume kwenye kitanda chake wakalala, hana hata sauti ya kumkemea na anataka amuache, lakini nguvu ya kumwacha inakuwa ipo kwa sababu ameshatengenezwa, anamilikiwa na mwanamke.
Hebu tuzungumze kitu kimoja Bashando, kuhusiana na imani ya ushuhuda. Wapo ambao wanaamini kile ambacho watu wanapanda juu pale kusema kwamba nimeponywa ama nimebahatika kufanya kitu fulani ama nimefanikiwa, nimejibiwa. Wengine hawaamini, wanaona kama kuna biashara fulani, kuna watu wanasetiwa pale. Kwa sababu ipo moja ilionekana video moja, mtumishi wa kike yule akimwamuru mtu fulani kama aliye hivi ama ongea kitu fulani ambacho kama kushuhudia vile. Hiyo inatia mashaka kidogo kwa wengine. Wewe unasemaje?
Kitu ambacho naweza nikakiongea Mr. Gangana, ushuhuda upo wa kweli na kuna shuhuda zipo za uongo. Hii lazima tuliweke wazi. Hata Waswahili wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge hawakosekani. Hii makanisa kuwa mengi, kuna baadhi ya watu wameanza kuchukua ile sasa ni kama ajira ama biashara. Unakuta mtu hana wito, ameamua tu kufungua kanisa lake pale ili aweze kupata washirika. Akiona wachungaji wengine wanaendesha magari, wanamiliki helikopta, anajua ni sadaka. Kwa anaingia akiwa na akili yake kwamba naweza nikanufaika kupitia hichi kitu. Asa mwisho wa siku ndio unakuta hao wanatuharibia ama wanawaharibia wengine, umeona? Kwa sababu mimi leo nimeshaombea watu, nimeshaombea hadi mama pale Afrika Kusini alikuwa atembei kabisa, nikamwombea kwa miujiza ya Mungu ile mama akatembea. Umeona? Nimeshaombea watu wana matatizo sugu yamepona kwa miujiza tu ya Mungu. Mtu mwingine karama hiyo hana na anataka aonekane ni mtumishi wa Mungu, awathibitishie watu kwamba nina nguvu ya kuponya. Ndio nakuta wengine sasa wanatengeneza watu hapo, ongea hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile. Kuna mmoja nakumbuka pale Morogoro aliandaa mkutano wa injili mkubwa sana. Akaombea kilema akatembea. Sasa mimi kumwangalia vizuri kilema ni kijana nimeshawahi kukutana naye zaidi ya mara 5 Mbezi akipiga debe. Umeona? Sasa nikasema hii si sawa, hii si sawa. Kwa hiyo kupitia hiyo ninasadiki kwamba kuna wanaotengeneza shuhuda na kuna wakweli. Lakini hawa wanaotengeneza shuhuda ni watu ambao hawaongelewi ongelewi sana, sielewi ni kwa maslahi gani kwa kanisa, ambapo mimi naamini wakiwekwa wazi inakuwa ni vizuri zaidi ili kuweza kunusuru mwili wa Kristo usichafuke.
Umezungumzia kuna mama mmoja South Africa ulimwombea hivi. South Africa ulienda kufanya nini? Ama ndo kwenda kusoma hizo huduma?
Hapana, hapana, hapana. South Africa niliondoka hapa, nilisikia sauti ya inaongea ndani yangu. Kuna sauti ikiongea ndani yangu naamini ni sauti ya Mungu na naifuata. Kwa sauti iliniambia, kuna kipindi niliondoka nikawa nimeenda Nigeria. Nilienda Nigeria nikakaa kama miezi mitatu, baadaye nikaingia nchi moja inaitwa Cameroon. Na penyewe nikakaa. Nikiwa Cameroon ndio hii sauti ikaniambia nenda South Africa. Sasa nilikuwa sijawahi kufika Afrika Kusini wala nilikuwa sina mwenyeji yoyote huko. Kwa nikarudi kwanza Tanzania nikakaa kama wiki tatu, baadaye nikakata tiketi ya ndege nikaenda Afrika Kusini. Nilikuwa naenda na sijui hata naenda kufanya nini, sina mwenyeji, yani nimejitosa tu.
Oh, mama tu uende kama sauti ilivyokuambia nenda ukaenda.
Nenda nikaenda. Kwa nikiwa Rwanda pale kwenye na connect flight, kwa sababu nilichukua Rwanda Air, nikawa na chat Facebook, nikamwona mtu mmoja anaitwa Kekana, mwinjilisti evangelist Kekana, yuko Afrika Kusini. Alafu nikamwona yuko online. Kwa nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, natokea Tanzania nakuja huko sina pa kufikia. Na yeye hata akubisha akasema mtumishi wa Mungu nitakupokea, akanipa namba ya simu. Kwa nilivyofika tu Afrika Kusini, nikaenda kwenye kijiji kimoja kule panaitwa Limpopo, Burgersfort, Mpumalanga kama umewahi kupasikia. Nikafikia pale nikawaeleza kwamba Mungu, nikamueleza jamaa Mungu amenituma nije kuhubiri Afrika Kusini. Tukaandaa semina, tulivyoandaa semina nikahubiri, wakaleta wagonjwa nikaombea.
Ile sauti ya kwanza ilikwambia nenda ukahubiri.
Nenda ukahubiri Afrika Kusini, yani nakusudi na wewe. Kwa Kwa nikafika pale nilivyohubiri, ishara na miujiza vilivyoanza kutokea, nikafungua huduma ya maombi na maombi.
Kizulu uko
Hapana, nahubiri Kiingereza, wanatafsiri kwa Kisoto. Wale ni Wasoto wanaokaa huko Limpopo, wengi ni Wasoto, wanaongea Kisipeli. Kwa mimi nahubiri Kiingereza, wana translate kwa Kisipeli. Kwa nikafungua huduma pale ya maombi na maombezi ambayo nilikuwa nafanya kila wiki ya mwisho wa mwezi. Kwa wiki zingine nilikuwa niko Kameruni, mara nakuja Tanzania, ikifika mwisho wa mwezi tu naenda Afrika Kusini kwenye huduma yangu ya maombi na maombezi.
Sawa sawa. Kanisa lako liko wapi unasema?
Niko Mlandizi pale, Mlandizi njia ya kwenda Bagamoyo, linaitwa Rehoboth International Ministry. Ya ukitaka kufika unaweza kuwasiliana na namba za kanisa ambao ni 0620 688 433, 0620 688 433, ama unaweza kupiga namba ya Tigo 0656 703 221. Yeah.
Kitabu chako hiki kinatolewa bure kwa watumishi?
Hichi kitabu cha Jina la Yesu ni Fahari Yangu nimekiandika, ndio kitabu changu cha kwanza hichi. Nimekiandika, tena unaweza kuona hapa hata kwenye shukrani hapa. Shukrani nimemtaja mtu mmoja rafiki yangu huyu ambaye sasa hivi yuko wapi hapa? Kuna sehemu nimemtaja rafiki yangu Mbasha. Emmanuel Mbasha, umeona? Huyu hapa nimemtaja. Niko naye vizuri, lakini nimekaa naye tu mbali kwa sababu wito wangu na wake haviendani. Vinatofautiana. Alafu yeye kuongea uongo kwenye media nini, ndio nikaona ngoja nikae pembeni kidogo.
Kwa nini unaongea uongo?
Unajua kwa mfano mimi nimeandika nyimbo alafu unasimama kwenye media unasema wakati naandika hii nyimbo ya Magufuli nilikuwa namfuatilia, kwa nini usiseme mtumishi wa Mungu Bashando ndo ameiandika?
Ile ngoma ya Magufuli umeitunga wewe?
Ya ile Magufuli jembe nimeiandika mimi, kuna nyingine nasema nikuambie kitu, kuna nyingine habari njema. Nimeziandika zote mimi zile, na nyingine ni nne ya utalii nimeziandika mimi zote zile. Lakini hataki kuniongelea. Unajua yeye tayari ashakuwa star, ana connection kubwa. Niongelee na mimi basi kwa kidogo hichi nilicho nacho, kinaweza kikanifungulia milango.
Au anaogopa?
Maybe anaogopa au anataka ale credit zote yeye, aonekane mjuzi, mtaalamu, aonekane yeye. You never know.
Ngoma Magufuli jembe inafanya vizuri sasa hivi.
Ya inafanya vizuri, lakini mimi bado sijala matunda ya ile kazi mpaka sasa hivi, na sijui itakuwaje, sijui kama nitakuja kula matunda ya ile kazi, bado sijala kabisa.
Na hauna mpango wa kufuatilia haki yako? Au hamkuelewana kulipana mwanzo?
No, tulielewana kufanya kazi pamoja. Tulielewana kufanya kazi pamoja. Sijui huko milango itakapofunguka wakati wa kampeni, yeye mwenyewe sasa atajisikia kufanya nini, kwa sababu hilo nimeliacha kwake. Sisi ni watu wa Mungu, hatuwezi kupelekana mahakamani.
Shukrani sana Prophet Bashando Shaboka.
Nashukuru sana, Mungu akubariki na kipindi chako kiende mbali zaidi.
Asante sana. Usisahau kusubscribe na mimi utabarikiwa zaidi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.